Tuende sasa kwenye sehemu ya pili ambayo ningetaka tuangalie zaidi muktadha wa kisheria unaosimamia au unaoregulate hizi stable coins Marekani. Tuingie sasa kwenye kipengele cha wigo wa kisheria. Je, ni sheria zipi zinazosimamia stable coins Marekani? Je, ni sheria zipi au ni kanuni zipi au ni tume zipi, commission zipi? Tuangalie angalau siwezi kusema kwa undani sana, lakini tupate maarifa kidogo. Tunapozungumza kwamba je, Pi inaweza ikawa stable coin au haiwezi kuwa stable coin, tutaangalia kuna sheria zinazoruhusu au zinazokataza, tuzitazame kidogo. Sasa ndugu zangu, nitawapitisha bado katika makala katika paper hii iliyoandikwa na hawa wasomi wa kisheria wa Marekani. Wanasema, how are stable coins currently regulated in the United States? Currently, there is no comprehensive nationwide regulatory framework for stable coins. Hii ni kauli ya wanasheria wanao practice sheria Marekani. Wanasema hivi, kwa sasa hivi hakuna utaratibu wa kisheria maalum Marekani unaoratibu stablecoin. Hii ni kauli nzito na ni muhimu sana tuielewe ndugu zangu. Currently, there is no comprehensive nationwide regulatory framework for stablecoin. Anasema kwa sasa hakuna mfumo rasmi maalum uliotengenezwa kwa ajili ya kusimamia stablecoins Marekani. Sio mimi nimesema. Anaendelea, historically, the regulatory regimes surrounding stablecoins has been characterized by uncertainty and confusion. Anasema kihistoria, utaratibu wa kisheria, ile mifumo ya kisheria ambayo imekuwa ikitumika kuendesha stablecoins Marekani imekuwa na mchanganyiko wa confusion. Ni nini confusion? Kuchanganyikiwa, uncertainty and confusion, hali ya kutokuwa wazi na mvurugano. Okay, utaelewa kwa nini wamesema hivyo. Lakini anasema despite the confusion, pamoja na hiyo hali ambayo sio nzuri ya kisheria, anasema the stablecoin industry has grown rapidly, particularly by non-bank issuers. Anasema pamoja na hiyo hali ya kisheria kuwa ilikuwa haijatengenezwa, haijaandaliwa vizuri Marekani, hii industry ya stablecoin imekuwa kwa kasi sana, zaidi zaidi watoa coin ambao sio mabenki, wanasema imekuwa kwa kasi sana. Currently, a regulatory landscape for stablecoin issuers. Anasema one of the hallmarks of the regulation of stablecoin in the United States has been uncertainty regarding which federal agencies have the authority to oversee these products. Ndicho kitu ambacho kwa kweli kinawasumbua wa Marekani. Anasema mojawapo ya vitu ambavyo vimekuwa vikileta mkanganyiko ni kwamba haiko wazi ni taasisi ipi ndio yenye mamlaka ya kusimamia hizi coin. Haiko wazi. Anasema this has been the issue for the broader cryptocurrencies market over the past several years, in particular regarding disagreements between the Securities and Exchange Commission, SEC, and the Commodity Futures Trading Commission, over whether certain technologies should be regulated as securities or commodities or both. Anasema kumekuwa na mkanganyiko na mabishano kati ya hii Securities and Exchange Commission ambayo ni SEC na Commodities Futures Trading Commission ambayo hii kwa kiasi kikubwa huwa inasimamia biashara za stock exchange, masoko ya hisa, CFTC.
Sasa wamekuwa wakibishana kwamba huyu anasema mimi ndo ninayehusika kusimamia hizi cryptocurrencies, huyu SEC naye anasema mimi ndo ninayehusika. Ule mvutano. Anasema SEC chairman, mwenyekiti wa SEC Gary Gensler has stated that crypto products are subject to security laws and must work within the security regime. Anasema mwenyekiti wa SEC amekuwa akisema mara kwa mara kwamba hizi crypto zote zinasimamiwa na sheria ya securities laws, kwa hiyo lazima ziwe chini ya SEC. Wakati huo huo, kiongozi wa CFTC has described that Bitcoin and other virtual currencies are commodities. Mwenyekiti na kiongozi wa CFTC yule wa commodities naye anasema Bitcoin na hizo zingine ziko chini ya CFTC. Kwa hiyo kumeingia mkanganyiko na vita. Hawa jamaa wameenda mahakamani. SEC anashitaki hawa na huyu CFTC anakuja anashitaki hawa. Unaweza ukapata hiyo picha. Taasisi zinazohusika kusimamia haya mambo zenyewe zimekuwa zikibishana. Kwa nini? Hakuna sheria maalum iliyoandaliwa Marekani kusimamia haya masuala ya crypto. Mpaka hapa tunapozungumza hakuna sheria maalum. Kwa maana hiyo ni nini? Kwa maana hiyo ni kwamba kumekuwa na mkanganyiko mkubwa Marekani. Ndio maana ukianzisha coin yako Marekani kumekuwa na vurugu vurugu, hujui sasa ufuate sheria ipi ipi, kwa sababu kwanza sheria haziko wazi, taasisi zinazosimamia haziko wazi. Kwa hiyo hawa waandishi watafiti hawa wanasema kwa muda sasa Marekani kuanzisha coin, ingawa zimeanzishwa nyingi na nyingi zimefanikiwa, lakini kumekuwa na mabishano mengi ya kuhusiana na mfumo wa kisheria unaendeshaje zile coin. Sisi ambao hatuko Marekani, sisi ambao tuko bongo bongo huku, tukisema tunajifanya tunaelewa sana hayo mambo wakati wa Marekani wenyewe wanasema hivi wanavyotuambia, tutakuwa tunakosea. Ni vizuri tuwasikilize wa Marekani wenyewe na kuwaamini wanachotuambia. Baada ya kukupa huo mtazamo kwamba mpaka tunapozungumza dakika hii Marekani kama serikali, nchi nzima ya Marekani wanaita federal government, hakuna sheria, a clear legal framework haijatengenezwa. Sasa hivi ndio wanahangaika kutengeneza chini ya administration ya Trump, Donald Trump, lakini kabla yake haikuwepo. Kwa hiyo coin ulizoziona zimeanzishwa huko nyuma zilikuwa zinakwenda tu kimazoea mazoea, na ndio maana SEC wamekuwa wakipambana kupingana nazo na CFTC nao wamekuwa wakipambana. Ni kwa sababu hakukuwa na clear demarcations za taasisi gani inayozisimamia na ni sheria zipi zinazo amua stable coin ni ipi na ipi sio stable coin. Okay? Lakini kwa mujibu wa teknolojia, sio kwa mujibu wa sheria. Narudia, sio kwa mujibu wa sheria. Tukienda technological wise, kiteknolojia, stable coin ziko aina mbili. Kuna zile tunaziita collateralized stable coin na kuna zile tunaziita algorithmic stable coin. Sheria bado haijaweka wazi wazi kwamba yenyewe inazigawaje, inazichukuliaje, lakini mfumo wa kiteknolojia umegawa namna hiyo, na tunaambiwa zile zinazoitwa collateralized by far zimekuwa so popular, zimekuwa maarufu, ndizo zinazojulikana. Kwa hiyo hata ukisikia walioanzisha coin wamefuata mkondo fulani, ni kwa sababu huo umekuwa maarufu kwa muda. Huu mwingine wa algorithmic bado haujawa maarufu. Tutaenda kuzitazama kwa undani kidogo muda sio mrefu. Lakini kwa sababu hakujawa na very clear legal framework inayo regulate cryptocurrencies Marekani, kumejitokeza sasa zile states moja moja, states tofauti, ni yale majimbo yale, kwa sababu unajua kuna serikali za majimbo. Sasa serikali za majimbo zimejitokeza zenyewe zikawa zinaweka sheria zao, na unajua kila jimbo inapoweka sheria zake kunakuwa na utofauti wa hizo sheria na hizo kanuni. Kwa hiyo inategemea coin fulani inapoanzishwa, lakini imetokea labda Florida au imetokea New York au imetokea California, wanakuwa na taratibu tofauti zinazo wa monitor. Lakini pamoja pia na kwamba hakuja kuwepo na nationwide legal framework nzuri ambayo ni clear, kumekuwepo na kitu tunakiita mapokeo, utamaduni wa kuzicategorize au kuzisimamia hizo stable coin kwa mazoea fulani, kwa sababu ya kuangalia SEC na kuangalia CFTC. Kwa hiyo tu kumejaribu kutengenezeka regulation fulani kadhaa ambazo mtu yoyote anapotaka kuanzisha coin Marekani bila kujali yuko jimbo gani, hizi requirements inabidi azifulfill, na hizi zinatokana na mapokeo sasa, kwa sababu ya hizo taasisi mbili, CFTC na hii ya SEC. Sasa nikutajie kidogo hizi principles au hizi requirements ambazo stable coin, narudia stable coin bila kuicategorize ni algorithmic au ni wao sasa kisheria au kwa hizi kanuni, hayo mambo ya teknolojia hawakudip sana, wameweka tu general requirements. Ya kwanza wanasema wakati wa uanzishwaji wa coin, yule mwanzishaji, ikiwa ni mtu binafsi, ikiwa ni taasisi, anatakiwa kusajiliwa kwamba yeye ni ama Electronic Money Institution EMI. Anatakiwa asajiliwe kwanza. Kwa mfano Dr. Nicholas anataka kutengeneza coin ya Pi, anahitaji kusajiliwa kwamba ama ni Electronic Money Institution au Crypto Asset Issuer CI, EMI au CI, depending on the nature of the stable coin and its intended use. Kwa hii ni requirement ya kwanza, lazima asajiliwe. Hiyo sasa ni stable coin. Mnafahamu kwenye digital assets kuna assets kama za kina Satoshi Nakamoto zilianzishwa hata bila mtu kusajiliwa, lakini unapoanzisha stable coin lazima usajiliwe, tofauti kabisa na zile za kina Bitcoin, kwa sababu Bitcoin hakuna aliyesajiliwa, hakuna anayejulikana kama ndo mmiliki. Lakini unapoanzisha stable coin unahitaji kufanyeje? Kusajiliwa. Mmeiona hiyo requirement ya kwanza. Requirement ya pili, namba 2, white paper publication. Lazima wewe unataka kutengeneza stable coin, lazima uandae white paper. Na hiyo white paper, issuers are required to publish a detailed white paper that outlines the stablecoin's functionality, underlying assets, risks and operational framework. Kwa hiyo aandae white paper inayoonyesha kwa undani utaratibu wa uanzishwaji wa hiyo coin, utendaji kazi wake, risks zake na jinsi ambavyo itaweza kumitigate hizo risk. Hiyo ni white paper. Sifa ya tatu au jambo la tatu, full reserve backing. Hii ndio ambayo rafiki zangu wale crypto mentors wamekuwa wakiililia, wakipigia kelele siku zote. Imewekwa hapa, imeorodheshwa kama mojawapo ya sifa za au requirement za mtu kuanzisha stable coin, kwamba a stable coin must be backed by liquid reserves. Liquid reserves inaweza ikawa ni cash, government bonds, short-term treasury bills or equivalent to their circulating supply. Ile backing reserve inatakiwa ilingane au ifanane na circulating supply. Circulating supply. Kwa maana kwamba unaanzisha coin labda iko na coin bilioni 1. Wakati unaianzisha, si watu wanaanza kuichimba? Si bado haijachimbwa yote? Lakini lengo lake ni nini? Si ichimbwe yote.
Si unataka ichimbwe yote? Kwa hiyo mpaka hiyo coin itakapokuwa imeshachimbwa yote, lazima uwe na assets ambazo zina back hiyo coin zote, ile ambayo ni circulating supply. Okay, taifafanua kwa undani tena kidogo, tusonge mbele baadaye. Namba 4, reserve management and transparency. Issuers must maintain reserves with third-party custodian, provide periodic transparency reports on the value and composition of reserves to ensure segregation reserves assets from their own funds. Kinachotakiwa hapa sio tu kuwa na reserve, lakini hiyo reserve ambayo ina back up hiyo coin yako ni lazima uihifadhi kwa custodian, uipeleke hiyo reserve yako, uipeleke kwa custodian. Na unapoipeleka kwa custodian, huyo custodian aishikilie na awe anatoa ripoti periodically, labda kila mwezi au kila miezi mitatu, atoe ripoti kwamba hizo asset anazozishikilia zinazo back up hiyo coin ni kiasi gani, zimepanda thamani au zimepungua thamani, ili tuweze kulinganisha na circulating supply ya coin iliyoko sokoni. Okay? Namba 5, digital token identifier, DTIs. Stablecoin issuers, stablecoin should include DTIs, which acts as digital fingerprints specifying the blockchain they operate on. Unaona mtu anakuambia unamtumia Bitcoin kwa kutumia blockchain, I mean, nani hii, blockchain hii, au unamtumia Ethereum, Ether zako kwa kutumia blockchain hii. You have to specify wakati unaanzisha. Namba 6, compliance with existing regulations. Kwa hiyo wakati unaenda kuanzisha, stablecoin issuers, anaye issue stablecoin must comply with existing financial regulations including anti-money laundering and combating the financing of terrorism CFT measures. 7, risk management. 8, marketing standards. Okay. Nitazi forward hizi pia utaweza kuzisoma, lakini nilitaka kusema kwa kifupi kwamba hizi ni mahitaji ambayo lazima mtu ayatimize kabla hajaweza kuanzisha coin yake. Ukishayatimiza haya, unaruhusiwa kwenda hatua ya pili, tunaita minting. Minting niliifafanua kwenye makala iliyopita, ni kwamba sasa unaenda kuanza kutengeneza coin kwenye laboratory yako, maabara yako, then unaruhusu watu waanze uchimbaji. Uchimbaji unaanza wakati umeshatimiza hizi requirement za stable coin. Sawa sawa ndugu zangu, eh? Okay. Ukienda kwenye state ya New York, wanasema wao ndio angalau katika states zote wao ndio wameweza kuwa very specific, very clear, wametengeneza legal frameworks. Kwa hiyo mtu yoyote anapoanzisha coin katika state ya New York atajikuta anabanwa na sheria ngumu ambazo zinalinda sana users wa coin huko mbeleni. Hizo tutazijadili kwa undani wakati mwingine, lakini tu niseme hizi ndo ujumla wa zile guidelines. Kuna mtu mmoja rafiki yangu kutoka Bukoba aliniuliza, Prophet, hebu nisaidie kama nataka kuanzisha coin yangu naweza? Ndio, kama ni unaanzishia Marekani, kwa hapa Tanzania bado hizo sheria hatuna, lakini kwa utaratibu huo Marekani, ili uweze kuanzisha coin, si unataka kuanzisha stable coin yako, fuata hizi kanuni. Cha kwanza, hakikisha unasajiliwa. Sajiliwa kama CI, Crypto Asset Issuer au Electronic Money Institution. Ukishasajiliwa namna hiyo, tafuta collateral, tafuta watu wa kukupatia assets au na wewe mwenyewe assets zako kama unazo zikusanye. Unaenda kuzisubmit kwa custodian. Kama ni dola, labda dola bilioni 1, unazipeleka benki.
Inakuwa ndio custodian inazishikilia hizo, manake hizo ni dhamana. Ndugu zangu, hapa nitatoa mfano. Hapa nataka nitoe mfano ambao utamrahisishia mtu kuelewa hiki tunachokizungumza kuhusu aina hizi mbili za stable coin. Lakini kabla ya kutoa huo mfano, tumemaliza kipengele cha pili. Manake mwanzoni nilikupeleka kwenye utangulizi, hatua ya pili nikakupeleka kwenye legal framework au muktadha au mtazamo wa kisheria unaosimamia stablecoins Marekani au hizi cryptocurrencies, nikakuonyesha kwamba kuna confusion kidogo, kuna mkanganyiko kidogo kwa sababu haiko clear ni taasisi ipi inayozisimamia hizi stablecoins. Na kwa hiyo stablecoins zimejikuta zikianzishwa, ingawa ni kwa wingi tu zimeibuka nyingi, lakini zinaenda kwa mazoea, na nikajaribu kuonesha kwamba wamedevelop guidelines au kanuni au requirements ambazo mtu akitaka kuanzisha coin yake basi anafuata hizo guideline. Nimeziorodhesha, na sasa nataka sasa tuingie ndani. Nilikutajia pale juu kwamba kuna aina mbili za cryptocurrencies, makundi mawili. Kundi la kwanza ni digital assets, kundi la pili ni stable coins, na nikakuonyesha sheria zinazosimamia, nikakuonyesha kulivyopwaya. Sasa nataka tuingie ndani kuyatazama yale makundi mawili ya stable coins. Tunapoingia ndani kuyatazama kwa undani, tutalijadili kundi moja la stable coins na nitakupa mifano yake, alafu tutaenda kujadili kundi la pili la stable coins na nitakupa mifano yake. Mifano kwa maana ya coins zilizoanzishwa ndani ya kundi hilo, ili wale waliokuwa wanafikiri kwamba stable coins ni kundi moja peke yake, nikiwatajia mifano wataelewa, aha, kumbe ile coin tunayoijua sisi ilikuwa kwenye kundi hili. Wataelewa. Sasa nataka tuingie kwenye kipengele cha tatu cha kujadili hizo stable coins, na hapo ndipo tutakapogundua Pi tutaiweka kwenye kundi lipi. Tutaiweka kwenye kundi lipi? Lakini ukiangalia hizi requirements ambazo nimekutajia sasa hivi kuhusu kusajiliwa, Pi imesajiliwa, makao yake makuu ni California, na ni kampuni kabisa, na uliiona kule kwenye, nitakusomea baadaye kidogo, lakini uliiona kule kwenye agreement yetu tulioisaini kwenye mainnet checklist namba 6, Pi ni kampuni. Okay? Then kuhusu reserve hiyo taarifa hatuna rasmi, sio rasmi. Of course nimefurahi kwa sababu nimeona kuna pioneers wenzetu, ndugu zangu viongozi waliwahi hata juzi tu wakati watu wanajaribu kurusha mawe, wao walichimbua wakaonyesha kwamba kuna assets ambazo ziko recorded zinazo support Pi. Alright, lakini tuseme tu tukubaliane na hawa ambao kwa sasa wanataka reports ambazo ziko transparent. Kwa sasa hakuna report zilizotolewa waziwazi kuhusu reserve, lakini tutaenda kuangalia, je, hiyo peke yake inaiondolea Pi sifa ya kuwa stable coin? Tutalijibu hilo swali. Tutajibu hilo swali. Tutalijibu hilo swali pale mwishoni. Tunaenda sifa ya tatu, white paper. Pi ina white paper? Ndiyo, inayo. Inayo. Kipengele cha nne, reserve management and transparency. Kama hatujapata orodha maalum ya assets ambazo zipo zilikuwa submitted kwa custodian wakati Pi inaanzishwa, hatujapata orodha ya assets ambazo ziko submitted kwa custodians, basi hiki kipengele cha reserve management, kwa maana utoaji wa taarifa ya mara kwa mara kuhusu thamani ya zile assets publicly kwenye umma, hiki hatuwezi kukizungumzia. Sasa swali ni je, kutokuwepo kwa hivi vipengele viwili, je, kunaiondolea Pi sifa ya kuwa stable coin? Hilo ndio swali nataka nilijibu pale mwishoni.
Sifa, vitu vingine vyote nilivyovitaja hapa chini vipo. Kwa mfano compliance with existing regulations, masuala ya anti-money laundering, masuala ya combating the financing of terrorism measures. Ndio maana kuna KYC katika Pi. Mnajua kwa nini KYC imeanzishwa? Ni ili kuhakikisha money laundering hazifanyiki. Yaani mtu hawezi kuwa na utajiri wake autumie ule utajiri kufinance terrorism au kufanya money laundering. Atadhibitiwa na sheria za nchi yake. Na ndio maana kule tunaposaini mikataba ile ya namba 6 kule kwenye main checklist, ninairifaa kwa sababu niliwaambia toka mwanzo kwamba hiyo document nitakuwa nairifaa na kuna kipengele nitakusomea. Kule tumeambiwa kabisa kwamba kila pioneer atalazimika kufuata sheria za nchi yake, hata kama anamiliki Pi milioni 1, milioni 10, anamiliki Pi 5, ana uwezo wa kufanya chochote, lakini lazima afuate sheria za nchi yake. Na bado tumefanyiwa KYC, kwa hiyo hakuna mwanapai asiyejulikana. Hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kufanyia nini? Compliance with existing regulations. Mmeona ndugu zangu? Kwa hiyo Pi imetimiza hicho kipengele. Risk management, Pi imetimiza. Marketing standards. Kwenye marketing standards kinachoangaliwa ni namna ambavyo unaitangaza project yako. Kama ukiitangaza project yako kama vile ni investment, unaitisha wawekezaji, ujue utakuja kukamatwa na SEC baadaye, utaambiwa kwamba umefanya investment contract. Kwa hiyo Pi wamekuwa makini, hawatangazi. Ndio maana kuna watu walikuwa wanasema kuna ndugu yangu mmoja alishambulia sana ile makala ya juzi, akasema mbona tusimuone Nicholas atoke aseme hiki na hiki kuhusu thamani ya GCV. Nicholas hawezi kutoka kuzungumza GCV, ataonekana ana promise watu heaven, ataonekana ana promise watu peponi. Akionekana hivyo, unajua maana yake? Maana yake anashtakiwa na SEC kwamba amefanya kitu kinachoitwa investment contract. Kwa nini watu alafu ukijaribu kumwelewesha mtu hataki kuelewa. Watu wanalazimisha kwamba mbona hatuja kama kuna GCV, kama Pi Core team kuna mtu anasema kama Pi Core team wana support GCV, mbona wasitoke kusupport waziwazi? Wewe huelewi unachokizungumza. Na basi tukikuelewesha uwe mwelewa. Pi Core team hawawezi kuongea hilo jambo waziwazi, sio wakati wake. Wakati ukifika wataongea. Sasa hivi wanabanwa na sheria. Nadhani hilo limeisha, tushalizika siku nyingi sana. Lakini kwa nataka nikuonyeshe kwamba hivi vipengele vyote Pi imetimiza. Kipengele pekee ambacho tumebakiwa nacho ni kile cha reserve ambacho watu wanajiuliza itaiondolea mradi wa Pi sifa ya kuwa stable coin? Tunaenda kulijibu hilo swali. Sasa baada ya kwamba nimekupitisha huku, tunaelekea sasa kwenye kujadili kwa undani yale makundi mawili ya stable coin. Alafu nitakupa ule mfano niliokuahidi kwamba nitakupa. Nimekupa makundi mawili ya stable coin. Kundi la kwanza linaitwa collateralized stable coin na kundi la pili linaitwa algorithmic stable coin. Kwa definition ya stable coin, ni ile coin ambayo thamani yake au bei yake haina kupanda na kushuka kwa maana ya variation kubwa. Inakuwa iko pale pale, hata kama itabadilika visenti kidogo kidogo, lakini iko pale pale. Kinacho sifa inayoiwezesha coin iitwe stable, sifa inayofanya coin iitwe stable, naomba hapa tuelewane vizuri ndugu zangu. Kinachofanya coin iitwe stable coin sio kuwa na backing up ya asset. Hapana, hapana. Kinachofanya coin iitwe a stable coin sio kwa sababu ina asset zinazo i-back up. Kinachofanya coin iitwe a stable coin ni kwa sababu wenye coin wameweza kupeg price, wameweza kupeg. Hili neno ni muhimu sana ukalishika, hata kama Kiingereza ukijui. Wameweza kupeg price, Kupeg price, naweza kutoa mfano wa mtu aliyechukua msumari akachukua kipisi cha mbao akagonga ule msumari akakigongea kile kipisi cha mbao kwenye mti. Kwa hiyo kile kipisi cha mbao kimegongomelewa kwenye mti, kwa hiyo hakiwezi kutoka hapo, kinashikiliwa na msumari pale kwenye mti. Kile kitendo kinaitwa kupeg, pegging. Pegging. Kwa hiyo umeupigilia ule kile kimbao umekipigilia pale kwenye mti, kimenasa pale pale. Sasa kama wewe, sikiliza vizuri eh? Kama wewe unaweza kutumia njia yoyote unayoijua ukashikilia bei ya coin kwenye thamani fulani, labda ukasema nataka hii coin iwe na thamani ya $1. Kama una mbinu yoyote ya kuifanya ile bei ya coin yako ibaki kwenye $1, yani ilingane na $1 ya Marekani wakati wote bila kupanda wala kushuka. Kama utakuwa na mechanism ya kuifanya hiyo bei ya hiyo coin yako ibaki hapo, tunaiita hiyo coin stable coin, bila kujali umetumia mechanism gani. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa hiyo kinachoifanya coin iitwe stable coin ni kwa sababu imewezekana kuishikilia bei yake kwenye thamani fulani, na mara nyingi ile thamani ambayo inatumika kupima umeishikilia ile bei pale ni asset zilizoko nje ya dijitali, ni hizi fiat currencies, hizi fedha tulizonazo ambazo haziko kwenye dijitali, au ni gold, dhahabu, hizo asset. Ukiweza kuchukua thamani ya coin yako, hata ukiisha ipeleka sokoni ukailisti, kama una mechanism ya kuhakikisha kule sokoni, ama utawashawishi watumiaji, ama utaongea nao, ama utatumia mbinu unazozijua wewe kuwafanya wale watumiaji wa coin, ama vyovyote utakavyowashawishi wakubali tu kwamba siku zote wakitaka kununua hiyo coin yako walipe $1, au wakitaka kuuza wasiuze zaidi ya dola, yani ibaki pale pale. Kama unaweza ukaongea nao, unaweza ukawaloga, unaweza ukawahubiria, ukafanya ili mradi wabaki kwenye hiyo hiyo bei. Hatujalishi kwamba umetumia nini, kitendo cha hiyo bei kufanikiwa kubaki pale inaitwa stable coin. Nataka kwanza hilo jambo tuelewane, kwa sababu kuna watu wanadhani coin inaitwa stable coin kwa sababu ina asset zinazoiback up. Hapana, sio sifa inayofanya coin iitwe stable coin. Kinachofanya iitwe stable coin ni kwa sababu bei yake imeweza kuwa pegged, umeipeg bei kulinganisha na labda paundi moja, hapo tayari inaitwa ni stable coin. Sawa sawa, ndugu zangu eh? Okay, sasa hizi tunazoziita collateralized stable coin ni stable coin ambayo imewezekana kupeg price zake au thamani yake kwenye asset fulani kwa kutumia collateral, kwa kutumia collateral. Kwa hiyo sio ile collateral ndio iliyoisababisha iitwe stable coin. Ungeweza ukatumia collateral zako na bado ukashindwa, na bado hiyo bei ikashindwa kusimama pamoja na collateral zako, bado hiyo sio stable coin.